United hawajawa na matokeo mazuri dhidi ya Newcastle kwa hivi karibuni. Lakini game ya mwisho ambayo tumekutana na Newcastle tulishinda Old Trafford goli moja. United wanakutana na Newcastle ambayo imeshinda mechi tatu tu katika mechi karibuni tisa zilizopita za Premier League. Imedraw mechi tano, yeah, imefungwa mechi tano, imedraw mechi moja. Inakutana na United ambayo hawajapoteza mchezo tangia Disemba 21 mwaka jana. Hiyo ni miezi miwili na ushee. So kwa United confidence iko juu na sasa hivi ambacho ninapenda ni either tucheze beautiful football ama tucheze ugly football, lakini kwa sasa lengo ni moja tu, kuokota points. Kuokota points, mambo mengine yatajiseti huko mbele ya safari, kwa sababu kadri unavyozidi kupata matokeo mazuri ina build confidence kwa wachezaji. Inapokuwa katika nafasi nzuri inakufanya uamini kwamba unaweza ukapata kitu mwisho wa msimu.
Na confidence ya Manchester United imeongezeka sana. Nimeona baada ya kufungwa goli moja mapema kabisa wanaonekana bado wametulia na yani unaona kabisa timu inaamini itaibuka Yes.
kwamba tutapata matokeo. So that's the beauty ya kuwa na mwendelezo mzuri wa kushinda games. Kwa upande wa pili unaona Newcastle walivyo. Wanafungwa game moja, wana draw game moja, wanashinda game moja, wanafungwa game. So hakuna mwendelezo mzuri, japokuwa kwenye mashindano ya Ulaya kidogo wamekuwa na mwendelezo mzuri, labda kwa sababu wanakutana na timu pia ambazo hawajuani Hawajuani sana, yeah.
Hawajuani sana.
So hata hiyo game bado kuna asilimia zaidi ya 60 ya United kushinda. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu kidogo nadhani tutaenda kufanya the double nyumbani na ugenini kwa kuwafunga tena hiyo game.
Hapo
Game Time tuonavyo sisi.